Nipende nami nitoe salamu zangu za dhati kwanza kwa shukuru mababa tuliokuwa nao leo toka kwenye adhimisho la misa takatifu, na hapa tena tunao katika ukumbi huu. Hongereni sana mababa. Nitoe hongera kubwa sana kwa kiongozi wangu katika shirikisho letu la vyama vya kitume ngazi ya jimbo, mwenyekiti wetu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo, pia wa shirikisho la vyama vya kitume. Hongera sana baba. Nitoe hongera zangu za tatu kabisa kwa mwenyekiti wetu wa utume wenu huu wa Rozari Hai. Hongera sana mama. Nikupeana hongera kwa sababu ni jambo la faraja, ni jambo takatifu. Mimi niliyosimama hapa naitwa Stefano Mselewa, kama alivyonitambulisha mwenyekiti wetu wa utume huu Rozari Hai. Stefano Mselewa ni mwenyekiti wa utume ambao unaitwa wa Mtakatifu Yusufu Arimathaya katika jimbo kuu Dar es Salaam. Baadhi yenu pengine mmeshasikia utume wa Yusufu Arimathaya kwenye vyombo mbalimbali, na aliko kwenye Radio Maria au kwenye utume wa kwenye Radio Tumaini. Mara nyingi sana kwenda kwenye vipindi pale huwa anakwenda kuhamasisha pale kadiri nilivyopewa miongozo na shirikisho letu la vyama vya kitume. Napenda nitoe salamu zangu kwenu nyote kwa sababu mna upendo mkubwa sana kwetu katika vyama vya kitume katika jimbo la Dar es Salaam. Tunashirikishana mingi tu na mwenyekiti wenu wa utume. Vile vile mwaka jana nilialikwa pale Msimbazi na leo tena niko hapa. Utume wetu sisi pengine wengine wanaofahamu huduma zetu tunazozitoa, wengine pengine hawazifahamu. Sasa napenda nitoe kwa wale kuwafahamisha wale wasiofahamu utume wetu unafanya nini na una karama gani katika jimbo la Dar es Salaam. Utume wetu, karama yetu sisi, najua sisi sote hapa tupo safarini, siku moja tutaondoka, mmoja hadi mwingine, tutake tusitake. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli si kweli? Kila mmoja kwa wakati wake. Sasa sisi utume wetu kuwasindikiza wenzetu wale wanaoondoka siku ile wapate heshima kama Wakatoliki kwa ajili ya kwenda safari zao za kwenda mbinguni. Tunaalikwa sehemu mbalimbali kwenda kusali pale kwenye nyumba iliyotokea msiba, kufariji wafiwa na kuwasindikiza mpaka mwisho kabisa wanapokwenda kwenye makazi yetu ya mwisho. Ndio utume wetu sisi. Tunapata mialiko mbalimbali katika jimbo letu kwenda kuwasaidia kushikana wafiwa kwa ajili ya kuombea wenzetu wale wanaoitwa. Tunapita katika parokia mbalimbali kuhamasisha watu wajiunge na utume huu. Baada ya kuona katika jimbo la Dar es Salaam kwa kweli ina masikitiko makubwa, pengine tofauti na majimbo mengine. Mwenzetu anapotoka mpendwa wetu, hakuna ibada yoyote inayofanyika pale. Watu kunywa bia, maongezi, porojo na mambo mengine, utani na mambo mengine, lakini wafiwa wasiwe na mafikira nyingi, wanapoona kwamba nyinyi mnasali na kuimba pale, na wenyewe wanafarijika kumwombea mwenzetu yule anayetuaga. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, kadamu nasi najua mpo katika parokia mbalimbali, mnapopata na mambo kama haya, hakuna msaada wowote, nimemwambia mwenyekiti, mtupigie simu, sisi tunakuja, hatujali parokia gani, jimbo lote Dar es Salaam tunakwenda kutoa sala na maombi yetu katika msiba wenu. Na natoa salamu zangu za dhati kutoka utume Yusuf Arimathaya. Kristo. Mshindi wa mauti. Maria.
Mama wa wote, vigelegele na shangwe kwa ajili ya siku yetu ya leo. Tumshukuru Mungu. Basi awali ya kwanza nipende kushukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka hii kubwa aliyotupa. Tumeweza kukusanyika wote kwa ajili ya huyu mama yetu Filomena, na pia sisi pia kama watoto wa Mama Bikira Maria, maana yeye alimpenda sana Mama Bikira Maria. Basi nimeambiwa niongee kuhusu movement mbili. Ya kwanza of Mary kule Rwanda Kibeho. Natalie, Alfonsina na Marie Clara. Kwa hiyo yeye ni mama wa mateso. Mara ya kwanza alipotokea alitokea akiwa analia. Kwa hiyo ni mama wa mateso. Na alipotokea alikuwa na maua mengi yamemzunguka. Na aliwaambia waliotokewa kwamba ninyi nyote ni maua yangu. Kwa hiyo sisi wote watoto wa Mama Maria ni maua ya Mama Bikira Maria.
Na alikuwa anaonekana na maua mengi, na alipokuwa akiwaambia na pia waangalieni wenzenu, ni maisha kujitoa wakfu kwa mama. Najitoa wakfu kwa mama kushiriki katika mateso, kufanya malipizi ili roho za wakosefu kuanzia kwako na wengine wote zipate kuombolewa. Tunampa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunajitoa maisha yetu kabisa, kila kitu ulicho nacho unampatia Yesu, lakini through Mary. Huu ni jitoa wewe kwa mama, akutumie wewe yeye mama anavyotaka kwa namna yake ambayo mama alipata na bado anapata mpaka sasa. Kwa hiyo tunawainjilisha watu pia. Najua kuna makundi mengi, wote sisi ni watoto wa mama, huwa tunaenda Kibeho hija, lakini kwa sababu kila mwezi lazima tuende Kibeho na Kibeho ni mbali, sisi tuliombwa hija yetu tunafanya hapa Dar es Salaam Yombo Vituka. Huwa tunakutana Jumapili ya mwisho wa mwezi, tunasali rozari zote tano, nne za kawaida za Fatima na ya tano ya mama wa mateso. Ni kama tunaenda hija kunyunyiziwa maji tena na mama, tupate nguvu mpya ya kuendelea kusimama. Bado tunajifunza na tunachechemea. Basi kwa kifupi ni hayo, tunawakaribisha sana wale wote watakaopenda kuwa maua ya Mama Bikira Maria. Hata kama uko kwa Mtakatifu Filomena unasali rozari, wewe ni mtoto wa mama, lakini kama watawa unapendezwa na utumwa huu, unakaribishwa sana. Maua matatu nafikiri tumeshawahi kuona ukienda kwenye kanisa au kwa masista kutana na hii statue moja na maua la njano gold na maua jekundu na ua jeupe. Mama Maria alipotokea mara ya kwanza alitokea na upanga mitatu, lakini akatokea na hayo maua matatu kwa binti mmoja wa Kigoa, ni mama alikuwa ni nesi, na alitokea akiwa na huzuni sana, lakini akaulizwa na yule binti maana ya yale maua matatu ni nini. Kwa hiyo mama lakini kabisa kuna tokeo alikuwa anatokea la pili, amesema tuwe maua tokea Montichiari Fontanella 7, na akaomba sana akasema, ninaleta a new Marian devotion to my beloved sons, kwa watoto wangu wapenzi, mapadri na watawa waliojitoa maisha yao. Akasema tuwaombee. Tunawaombeaje? Tuwe sisi maua hayo. Ua jeupe linamaanisha moyo wa sala, tujitolee kuwa malipizi, na ua la njano kufanya toba, penance, kufanya tarehe 12. Tarehe 13 unaiadhimisha kwa namna pekee sana na kujitoa kwa ajili yao. Na pia ametualika tuende Fontanella kule Montichiari ambapo ametokea, napo kuna maji na kubwa ya nyayo zake. Kuna ngazi napita, mama alipita, lakini alitoa anataka tuwaombee mapadri. Tuone kwamba ni mwaka jana tu hii apparition imepitishwa na wako watu hata miongoni mwenu mnaofanya hii ibada najua. Kwa hiyo tuendelee na wale wapya, tujitokeze. Mama wa wote, asanteni sana.
Nguvu, wawe na afya. Hawa ndio watakaotusaidia kuingia mbinguni. Kwa hiyo tunapaswa kutembea nao, kuwaombea wawe na nguvu njema na wawe na utume uliotukuka. Ave Maria.
Lakini hata hivyo nitajitahidi kidogo. Mimi naitwa Mama Nyambo kutoka parokia ya Mtakatifu Martin de Porres Mwananyamala, nikiwa kama mwenyekiti wa Mtakatifu Ana na pia mweka hazina wa Rozari Hai. Ni bibi wa Yesu, ni mama aliyemzaa Mtakatifu Ana, ambaye Mtakatifu Ana amemzaa Maria. Kama mimi hapa ndipo nimevaa kofia mbili. Huyu Mtakatifu Ana ni mama ambaye alipenda sana kwa kuombea, yaani katika shirika hili la Mtakatifu Ana, lengo letu sisi tunajiombea sisi wenyewe, tunajiombea sisi wenyewe, Tunaombea waume zetu, watoto wetu, tunaombea mapadri, ndio sala ambazo tunasali sana kila siku. Na katika shirika letu wanaopokelewa waume zao wamefariki na wako kwenye ndoa, ndio tunajiunga kwenye hili chama la Mtakatifu Ana. Huyu Mtakatifu Ana aliingia hapa Tanzania mwaka 1917 huko Moshi. Hapa Dar es Salaam limeingia 1991 kwenye parokia yetu hapo Mwananyamala. Na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kutokana na juhudi za viongozi wetu. Yameshaenea maparokia mengi, tuna karibu parokia 51. Kwa hiyo limeenea kwa kweli shirika la Mtakatifu Ana. Lakini sasa kutokana na masharti, watu wengine wanafikiri kwamba Mtakatifu Ana ni wazee. Kwa kweli mimi tangu nimeingia shirika la Mtakatifu Ana nilikuwa na miaka 35. Hapa sasa hivi na miaka karibu na miaka 70 na kitu. Kwa hiyo kwa kweli kina mama wasituone kama sisi tunachuchumaa wakafikiri kwamba hili shirika la Mtakatifu Ana ni la wazee. Hapana. Mtu yoyote akishafunga ndoa anaruhusiwa kuingia kwenye hili shirika. Hasa ukizingatia kwamba hili shirika la Mtakatifu Ana ni nani, tunasema ni bibi wa nani? Wa Yesu. Ni mama wa nani? Sasa hapa mimi niko kwenye rozari ya Mtakatifu ya nani, ya Bikira Maria. Kwa hiyo tukiamini kwamba tukienda kwa uadilifu kabisa, tukifuata yale maadili ambayo tunayofuata, tukishika sheria zetu, na kwa kuwa tunapo matoleo sana sana, kwa sababu shirika letu mara nyingi ni tutoe matoleo kwa ajili ya kitu fulani, tusio wanyonge, tuwe na ule utayari. Tunapotoa ni pale Mungu anapotuongezea. Kioo cha utii.